Kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bisurati min mithli, ikiwa mnayo shaka na wasiwasi wowote katika moja ya maelekezo tuliyompa mjumba wetu alete hapa ulimwenguni, mnao wasiwasi wa chochote alichokileta hakina ubora, faatu bisurati min mithli, tengeneze kimoja mfano wa hicho, leteni kimoja mfano wa hicho. Mahali pengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema afala tadabbaruna alquran, hivi hamkai mkasoma kwa kutafakari na kuzingatia Qur'ani namna ilivyotengenezwa, namna ilivyotoa maelezo yake, namna inavyofafanua kanuni na taratibu za kuendesha maisha. Lau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira, lao hii Qur'ani ingelitoka kwa asiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mngekuta ndani yake kasoro nyingi, tofauti nyingi mngezikuta. Kauli hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imeweka uwanja wazi. Yeyote anayetaka kuchambua kanuni na taratibu zilizopo ulimwenguni akaona ipo iliyo bora kuliko aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwanja uko wazi, alete helio tena. Wad'u shuhadaakum, leteni uthibitisho min duni la. Ukitafsiri lugha ya Qur'ani itakwambia wad'u shuhadaakum min duni llahi in kuntum sadiqin, waiteni mashahidi wenu ambao si Mwenyezi Mungu ikiwa nyinyi wa kweli. Tafsiri ya kiutendaji katika mazingira ya kuzungumza hali ya Uislamu na ulimwengu wa leo, ikiwa mnashaka, wad'u shuhadaakum, leteni vielelezo, leteni vithibitisho vinavyoonyesha ubora wa mnachokisema kulicho alichokisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min duni la, kuliko kile alichokisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leteni kithibitisho kingine kinachoonyesha alichosema Mwenyezi Mungu hichi kina udhaifu, isipokuwa hichi kina nafasi nzuri zaidi. Leteni kitu cha namna hiyo. Uwanja huu Mwenyezi Mungu ameuacha wazi kwa watu wa imani zote, kwa wasomi wa aina zote, kwa vikao vya aina zote, walete mfano huu na waweze kutoa hichi kina nafasi nzuri zaidi kuliko kile kilichoelezwa na Qur'ani au kilichofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumtaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aeleze juu ya dini kwa kuzingatia iko siku kutakuwa na haja ya kuchallenge, kuna haja ya kuhoji, ya kuangalia kwa makini kilichosemwa na Mungu kweli kiko sawa, kinasaidia. Alianza kumkanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia walau taqawwala alaina ba'd alaqawili la akhadhna minhu bilyamin thumma laqata'na minhu alwatin. Lao mtume huyu angejiropokea miongoni mwa mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayasema sivyo ndivyo, akaruhusu siku moja watu waje wahoji waone kasoro na tofauti, kabla ya wakati huo kufika, tungeanza na yeye kumkamata mshiko wake wa shingo, manake tungemwangamiza yeye kabla hajaharibu mfumo anaotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kauli hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado inaibua challenge kwamba katika maneno ya Mwenyezi Mungu hayana kasoro. Ingia ndani yake, kama unacho kilicho bora kulicho alichokisema Mwenyezi Mungu kilete. Na alhamdulillah, waeleze watu kwa kueleza ushahidi, sio kwa kupinga tu huwa hutaki. Lete kielelezo kwamba hichi ni bora kwa kigezo hiki, hiki na hiki. Hivi ndivyo alivyofanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake, na ndiyo msingi mkuu wa kusema inna dina inda Allah alislam, hakika dini sahihi, dini inayomfaa mwanadamu katika maisha haya mbele ya Mwenyezi Mungu, ikamsaidia hapa duniani, lakini ikaendelea kumsaidia mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alislam ni kuishi kwa utii, unyenyekevu na kufuata aliyoyaleta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, haya mambo hayajaepusha msigano Kuna msigano wa hali ya juu katika maisha yetu ya kila siku tunayoendelea nayo, pamoja na maana kuwa katika sura ya namna hiyo. Ukiangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 39 aya ya 35, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema maneno yafuatayo. Mwenyezi Mungu anasema maneno yafuatayo katika kujenga hakika na katika kumhakikishia aliyechagua Uislamu kuwa ndiyo dini yake, basi hakuchagua mahali pabaya. Aliyechagua Uislamu kuwa ndiyo dini yake hakuchagua mahali pabaya. Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam, basi yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemfungulia kifua chake, amemrahisishia katika nafsi yake kulikubali jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuukubali Uislamu, aliyefunguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaukubali Uislamu, fahuwa ala nuri min rabbih, huyu yuko katika taa, yupo katika nuru inayotoka kwa Mola aliyemuumba. Huyu katika mwelekeo, amekaa katika mwelekeo. Siku zote unaposikia lugha inataja nuru, huna sababu ya kutafuta taa yenye mwanga mkali kama huu, isipokuwa unatakiwa kutazama kazi ya mwanga mkali kama huu, na pale mwanadamu anaposhindwa kuona kitu cha mbele, taa yenye mwanga mkali humhakikishia kuona kila lililo mbele na humfanya achukue hatua sahihi, kwa sababu kila kilicho mbele anakijua. Kama kuna mfereji, anaona ni mfereji na anajiandaa namna gani atavuka mfereji huo. Asiye na nuru, asiyeona, ni vigumu kujua hatua moja mbele yake kuna nini. Kwake ni vigumu kufanya maandalizi ya safari yake, na hana hakika ya anakokwenda kwa sababu ya giza lililokuwa mbele yake. Aliyekunjuliwa na Mwenyezi Mungu kifua chake akaufuata Uislamu kama alivyoagiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huyu yuko katika nuru. Fawailu lilqasiyati qulubuhum, ole wao. Ni bahati mbaya sana kwa watu ambao nafsi zao zimekuwa ngumu kukubali neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni bahati mbaya sana kwa mtu ambaye nafsi yake imekuwa ngumu kufuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni bahati mbaya sana. Maana yake kama nilivyosema mwanzoni, huyu lazima atakuwa katika matatizo. Ulaika fi dhalali mubin, watu wa namna hii wako katika upotevu ulio wazi kabisa, matatizo hayataondoka kwao. Ulimwengu wetu unapata matatizo kwa kiwango hiki kikubwa, ingawa ngazi ya taaluma katika fani za sayansi na teknolojia imekuwa kubwa kwa kiwango hichi kiasi kwamba leo ukilitaka jambo la Marekani, kabla hatujamaliza mazungumzo haya utakuwa unazo habari zote, tena kwa uhakika, sio kwa kubahatisha. Ukimtaka mtu aliye Marekani utaongea naye, yeye anakuona na wewe unamuona, yeye anakusikia na wewe unamsikia. Hakuna njia ya kuhakikisha jambo kwamba ni la kweli kama kufanya mawasiliano ya aina hiyo. Pamoja na kufikia hali ya namna hii, bado ulimwengu wetu umekuwa na mashaka makubwa kabisa. Pamoja na kuwa mwanadamu ndiye mwenye akili, aliwekewa kanuni na sheria, aliyowekewa na hukumu, yeye ndiye anaongoza katika kuishi kwa mashaka kuliko watu ambao au viumbe ambavyo havikuwekewa sheria na kanuni, havikuwekewa hukumu na sheria, bado vinaishi katika raha mstarehe. Wanyama wa porini, ukiachilia mbali hadithi za vitabuni, hawajawahi kukaa mkutano hata siku moja kujadili maendeleo ya pori lao. Wanakwenda tu. Wanyama wanaokamatwa na wanyama wengine hawajawahi kufanya mkutano hata siku moja kuzungumzia wanyama wanaowakamata wachukue hatua gani. Hawahami pale wanapokamatwa, na pengine hukamatwa katika mto wa maji, wataendelea kukamatwa kila siku pale pale, hawabadilishi.
Kakamatwa mmoja, dakika 20 mwingine anakwenda pale pale. Hawafanyi mkutano kwamba sasa tuweke mipaka, wanyama wakali wanywe maji eneo lao, wanaokula majani wale maji eneo lao, ili isitokane mmoja kumkamata mwingine. Hapana, hawakuwekewa kanuni na sheria, lakini bado wanaishi maisha ya amani, wanazaa kupita kiasi. Wataalamu wa wanyamapori wanasema hakuna mnyama anayeuawa porini kwa wingi sana kama nyumbu. Anauawa kwa wingi tena na wanyama wengi sana. Anakamatwa na simba, anakamatwa na chui, anakamatwa na tiger, anakamatwa na mamba, anakamatwa na mbwa mwitu, anakamatwa na fisi. Kila mnyama anayetaka nyama basi atamkamata nyumbu. Lakini pia wanasema hakuna wanyama wanaozaliana kama nyumbu. Na wanasema katika hali ya kawaida ya kitaalamu, wanyama kufikia kuzaa sana ni dalili ya furaha nyingi walionayo. Ndio maana huzaa sana, hawana wasiwasi wowote, wanazaa tu, pamoja na kuwa wao wanakamatwa sana. Kitaalamu kwamba wao wana furaha sana, ndiyo maana wanazaa sana. Yaani katika hali ya kawaida mwanamume kumuingilia mwanamke katika mashaka, hili ni jambo gumu sana. Hata wewe mwanadamu, mkeo huyo unampenda kiasi gani? Nje majambazi wanavunja mlango, unaweza kuingiliana na mkeo? Haiwezekani kabisa. Hata ustadhi hana nafasi hata ya kukapua, wacha kusema neno, kukapua pia hawezi. Kwa hivyo jambo hilo linamkuta kila kiumbe hai, wakiwemo nyumbu. Katikati ya mashaka hawawezi kufanya jambo hilo. Lakini pamoja na mashaka unayoyaona, pamoja na kukamatwa kwao, dalili ya kuzaana sana, maana yake wana raha sana, wana muda mrefu sana wa raha kiasi cha kuutumia kuingiliana na kuzaa sana. Naeleweka vizuri eh? Hawa hawana sheria, hawana kanuni. Mwanadamu aliye na sheria na kanuni sasa hivi anauawa kwa maelfu, anauawa kwa malaki, na njama zinapangwa na wanadamu kumuua mwanadamu mwingine. Hivi mnavyofikiria watu wanawatafuta maalbino, unafikiri wanawatafuta kwa nini? Ili wawafanye waishi vizuri sana? Wanataka wawaue kwa makusudi. Hawauawi na wanyama maalbino, wanauawa na wanadamu. Naeleweka vizuri eh? Na hawauawi kwa makubwa, wanauawa kwa sababu ya kupata fedha tu. Lakini swali la msingi linakuja, fanya Dar es Salaam hii yote ni ya kwako wewe, nyumba zote za hapa Kariakoo za kwako wewe. Umepata usingizi, utalala nyumba ngapi? Niongeze sauti amnisikie. Umepata usingizi sasa, nyumba za Kariakoo zote za kwako, utalala nyumba gani? Moja tu. Hivi ilikuwa kuna sababu na nyumba ya pili kuwe hakuna watu? Ipo hadithi moja ya mtawala mmoja dhalim, Hajjaji bin Yusuf, nafikiri nimepata kumsikia. Leo watawala wetu wakitaka kupita, njia inafungwa. Samahani nitumie neno hili kwa sababu ndio rahisi kuelewa, mpaka apite Kikwete kwanza na msafara wake. Sikusudii kusema Kikwete, lakini hili utaelewa haraka. Mpaka apite kwanza Kikwete na msafara wake. Naeleweka vizuri? Nyote mtasimamisha magari yenu ili apite yeye kwanza. Hajaji Yusuf haikuwa hivyo. Akitaka kupita yeye, watu wote muwe ndani, sio msimame pembeni apite yeye kwanza. Muwe ndani, asione barabarani hata mtu mmoja, wote muwe ndani, bwana mkubwa anapita. Siku moja akakutana na mtoto mmoja kasimama nyuma ya mti, msafara wa Hajaji unapita. Hajaji akashangaa sana, huyu mtoto leo kakaa barabarani, bila shaka hana adabu kabisa. We mtoto njoo hapa, kwa nini upo hapa? We unanijua mimi? Ambia nakujua.
Mie nani? Wewe si ndio bwana mkubwa Hajaji? Hujui utaratibu? Ambia na ujua. Mbona hujafanya? Akamwambia si unaona nimekaa nyuma ya mti? Akamwambia si tumesema we hujui watu wote wanatakiwa kuwa ndani? Akaambia hilo nalijua, lakini mimi hapa si kwetu. Kwetu mimi kule. Sasa nimekaa nyuma ya mti, upite nende nyumbani nikaingie ndani. Siwezi kuingia ndani nyumba yoyote, baba hakuniruhusu jambo hili. Yaani wewe unamtii baba yako kuliko mimi? Akasema bwana, wewe nakutii zaidi, ndio maana niko nyuma ya mti. Lakini baba aliniambia nisiingie nyumba ya mtu, sijui nitapata matatizo gani, nimekaa nyuma ya mti upite. Akamwambia wewe unastahili adhabu. Kijana akamwambia, lakini bwana mkubwa, hivi sisi tukiwa ndani huwa unajuaje kama tupo au hatupo? Hivi ukiniona nimekaa nyuma ya mti husikii raha kuona na kupisha? Mpaka uwe hunioni kabisa, hujui nimekufa, hujui nimelala, hujui kuona, hujui na kung'ong'a. Hivi unavyoniona nimekaa pembeni ya mti, haikuingii raha kuona mfuasi wangu ananipisha? Hajaji akaona maneno ya leo mazito, akamwambia we mtoto, bila shaka we una akili sana, ila baba yako mjinga sana. Akamwambia baba yangu ana akili sana, ndo alonifundisha mambo haya. Akaingiza mkono mfukoni, akampa dirham moja, akamwambia hii chukua, nakupa zawadi yako, lakini usirudie jambo hili. Mtoto alipokuwa dirham moja akamwambia, samahani, hii mimi siwezi kuchukua. Kwa nini? Baba atanipiga, ataniuliza wapi umeitoa, kuna mahali kanituma. Nikienda na dirham moja atajua kuna nyumba nimeingia, na yeye kakataza jambo hilo. Kwa hivyo naomba hii bakia nayo, nashukuru sana. Akasema we mtoto mjinga, kaambie kanipa mfalme, kanipa Hajaji. Akaambia nikimwambia hivyo ndiyo atanipiga zaidi. Kwa nini? Baba yako maana yake anandharau? Hapana, anakuheshimu sana. Atanipiga sana kwa sababu hawezi kuamini mtu kama wewe kunipa dirham moja, atajua nimeiba tu. Kuna fedha ukinipa wewe, nikimwambia hizi kanipa Hajaji, atakubali. Maana yake mji huu hakuna mtu anaweza kutoa fedha ya namna hiyo. Ukinipa fedha hiyo nitapeleka, lakini fedha hii ambayo mtu yote anaweza kutoa lazima ataniambia nimeiba tu. Hajaji akaona kwa kweli haya maneno yasema sawa, mtu kama mimi kutoa dirham moja hapana. Akatoa dirhamu 1000, huwezi kupewa na mtu yoyote. Akamwambia peleka, akamwambia hii sasa nitapeleka hii, nikimwambia kanipa Hajaji atakubali, kwa sababu hapa mji huu hakuna mtu anaweza kutoa fedha hii. Hata ukitusachi katika majumba mfalme, humkuti mtu ndani, mtu ana akiba ya namna hii, ni wewe tu. Wakati anampa zile fedha akamwambia, umeiona hii pete yangu? Ambia nimeiona bwana mkubwa. Katika mji huu umeshawahi kuona kitu chenye thamani kulicho hichi? Akamwambia nimekiona. Mfalme akashtuka, mtoto huyu hana adabu, umekiona wapi? Akaambia hicho kidole kilichokaa hiyo pete, hicho kina thamani kuliko hiyo pete. Hiyo pete ingekaa wapi? Hiyo pete imepata thamani kwa sababu ipo katika kidole cha Hajaji, imepata thamani kubwa. Hajaji akazama mfukoni akaongeza riali 1000. Naeleweka vizuri eh? Tazama busara ya mwanadamu, si unanielewa vizuri eh? Tazama busara ya mwanadamu. Hebu rudi leo. Leo hii tunayo matangazo hapa, serikali yetu imeyaruhusu. Tunatangaziwa na watengenezaji wa sigara, wanasema sweet menthol ni fresh, ni poa, ni yako. Mmewahi kusikia? Hamjasikia? Mtangazaji wa tangazo hili lengo lake nini? Anataka watu wavute ACM, na serikali imempa kibali atangaze. Mtengenezaji wa sigara anasema kweli, onyo, uvutaji wa sigara hii unadhuru afya yako. Mtengenezaji wa sigara anasema ukweli, hichi ninachotengeneza ndugu zangu kinadhuru afya yenu, kwa sababu serikali inapata pesa, inaambia we uza tu, we uza tu. Unanielewa vizuri eh? Hii ni busara ya kibinadamu. Mwenyezi Mungu anaposema hichi ni haramu, ana maana haramu, sio muache ili apate yeye.
Anaposema hichi ni halali, maana yake ni halali, sio kwamba mfanye ili apate faida. Anasema kwa maslahi yenu. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha, mwenye kufanya kila lililo zuri anafanya kwa maslahi yake, na anayeharibu ni madhara ya nafsi yake yeye mwenyewe. Wama rabbuka bidhallami lilabid, hakuwa Mwenyezi Mungu mwenye kumdhulumu yeyote kwa jambo alilolifanya. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mahali pengine anasema waman yabtaghi ghaira alislami dina, mwenye kuchagua mfumo na utaratibu wa maisha ambao sio ule ulioelezwa katika Uislamu, falan yuqbala minhu, haitokubalika kwake kuasisi maisha bora na mazuri kwake binafsi na kwa wenziwe. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, na yeye mwishoni, kama hutaki kusema akhira, na yeye mwishoni mwa kufanya mambo yake lazima atakuwa amepata hasara kubwa. Wa huwa fil akhirati, na yeye katika mwisho anayoyafanya lazima awe kapata hasara. Naeleweka vizuri eh? Haya ni mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Qur'ani, ulazima na nafasi ya mfumo wa Kiislamu katika ulimwengu tulionao. Nafikiri nimepata mara kadhaa kusikia mfumo wa mirathi ya Kiislamu namna unavyohitajika leo ulimwenguni, kiasi kwamba mwanasheria mkuu wa Uingereza anasema katika miaka 20 ijayo mfumo utakayofaa Uingereza lazima uwe mfumo wa Kiislamu, mnataka ama hamtaki. Katika kuanguka uchumi wa Marekani, maprofesa wa Harvard University wamekaa chini wakaona solution ya tatizo la kiuchumi ni kuchukua mfumo wa uchumi wa Kiislamu na mfumo wa benki ya Kiislamu ili kurescue hali ya kiuchumi inayokwenda. Wamarekani wakafanya maandamano, wakasema sisi tumesoma vitabu vya Waislamu kwamba wao watahakikisha wanapigana jihadi mpaka ulimwengu huu wa utawale. Tuna hakika hiyo ni jihadi ya Kiislamu katika misingi ya kiuchumi. Sio lazima washike silaha, wataichukua Marekani katika misingi ya kiuchumi. Naeleweka vizuri eh? Watakuwa wameshinda Waislamu katika misingi ya kiuchumi. Maprofesa hao wamesema tumekaa na kufanya tafiti ya kutosha, hatukupata solution nyingine isipokuwa hiyo. Sasa ni mawili, mnataka tumieni, hamtaki acheni, kubalini kuishi katika hali ya matatizo. Kama mnataka kuondokana na matatizo, sisi tumegonga mwamba, hatuna njia ya kufanya isipokuwa hichi kilichoelezwa katika Uislamu ndiyo njia ya pekee. Na sio lazima mseme cha Kiislamu, si nyie semeni cha Marekani. Kama tatizo ni kutaja Uislamu, semeni cha Marekani. Na wao nafsi zinawasuta. Tukijitia kusema cha Marekani tunajitia tu, lakini hichi ni cha Kiislamu. Naeleweka vizuri eh? Hii ni nafasi ya Uislamu katika ulimwengu tulionao sasa hivi. Hii nafasi ya mfumo wa Uislamu, ukiachilia mbali nafasi ya Waislamu, nazungumzia nafasi ya Uislamu kama mfumo. Si mnanielewa vizuri eh? Uislamu kama mfumo katika ulimwengu wa kisasa, mfumo wa Kiislamu kama mfumo ndio mfumo unaohitajika kukidhi kila aina ya tatizo linalojitokeza leo. Na Mwenyezi Mungu alikusha sema zamani, aliye na wasiwasi katika Uislamu kwa yale tuliyosema, alete kingine tu, alete na vielelezo vyake. Wamarekani wamekaa wataalamu wote wa Kristo, lakini wamesoma mifumo ya kiuchumi ya dunia na wakausoma mfumo wa kiuchumi wa Uislamu. Wakasema bila ya kutumia huu mfumo wa uchumi wa Kiislamu, maana yake hali ya uchumi haitarejea sawa sawa. Naeleweka vizuri? Na katika kufafanua wameonyesha kwamba ukopeshaji wa njia ya riba na ongezeko la deni la riba siku baada ya siku, jambo hili humlazimisha mkopaji afikirie namna gani ataepukana na deni hili, ama Ama asilipe kabisa, ama apunguziwe riba iliyopo. Katika njia hizi mbili hakuna njia. Wakopaji hufanya makubaliano na watendaji na wafanyakazi wa mabenki katika kufuta haya madeni ama kupoteza ushahidi wa madeni yao ili riba zisiwe kubwa. Naeleweka vizuri? Njia nzuri ya kuwafanya wadeni wanaokopa wasiingize katika fikra zao dhana hii ni mfumo wa Kiislamu, kwa sababu mkopaji kwanza hana riba, lakini pia anapopata hasara isiyotokana na uzembe wake, hasara hiyo itamhusu mkopaji na mkopeshaji. Katika hali ya kawaida haiwezi kumlazimu aliyekopa kufikiria njama za kukwepa deni, kwa sababu anajua ikija hasara haitakuwa yangu peke yangu, itanihusu mimi na yule aliyenikopesha. Naeleweka vizuri? Hii ndiyo njia inayoweza kubadili fikra za watu wenye madeni mazito na makubwa. Wanahitaji sana kupata solution, madeni haya tutaondokana nayo namna gani? Kama bwana mmoja amesema, kuzuka kwa dini za maombezi kwa kiwango kikubwa kumetokea na stress kuongezeka mno ulimwenguni. Matatizo na kukosa ufumbuzi ni mambo yameongezeka mno. Kwa hivyo leo akitokea mtu anasema tu njoni niwaombee, mwenye matatizo yote yataondoka. Mwenye matatizo hata kama aamini, lakini rohoni anasema hebu tujaribu, inawezekana, inawezekana. Anasogea pale, akiona jambo lolote katika alionayo, hata mawazo kwamba kaondokewa na msongo wa mawazo kiasi fulani, anaanza kujenga imani ya kumwamini anayesema bila ya kujali anasema jambo la sawa au si jambo la sawa. Ni kiwango gani kilichosemwa kimempunguzia uzito katika lile alilonalo. Si mnanielewa vizuri eh? Wanaohubiri dini hizi za maombezi wala hawaelezi Mungu ni nani, wala hawana sababu hiyo kabisa, na kuaminiwa kwao hakutokani na uzuri wa dini wanayosema. Kuaminiwa kwao kunatokana ni kwa kiwango gani wanafika katikati ya mamsongo wa mawazo wa mwanadamu wakayapunguza kwa namna fulani. Mwanadamu anaweza kupunguza msongo wa mawazo hata kwa kuhadaiwa, hata kwa kudanganywa tu. Naeleweka vizuri? Akidanganywa basi msongo wa mawazo unashuka. Naeleweka vizuri? Si lazima aambiwe kweli. Mdanganye mpaka adanganyike, basi anatulia maskini. Kwa hivyo wanasema hizi dini zitaendelea kupata wafuasi wengi, si kwa sababu dini nzuri sana. Ni dini zinazozungumzia msongo wa mawazo ya watu. Leo vizuri, watu wanalazimika kuwaamini, si kwa sababu wanasema vizuri, si kwa sababu dini ziko sahihi, ila amefanikiwa tu kumpunguzia uzito fulani wa fikra alionao, sasa anaona anayo nafuu ya namna fulani. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akasema, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Nafsi ya mwanadamu ikipumzishwa, ikitulizwa, mwanadamu akiondolewa katika msongo